Asante. Mimi naitwa Dr. Mayrose Kavura Majinge, ni mwanasaikolojia jamii na mtaalamu wa afya ya akili, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Family Vibes Foundation. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kuongelea tukio la kihistoria linaitwa Kongamano Tiba la Kitaifa la Afya ya Akili ambalo litafanyika tarehe 11 mwezi wa 7, yaani mwezi huu, maana ikisema mwezi wa 7 usiseme kwamba usifikiri labda sijui lini, mwezi huu wa 7 ambayo ni wiki ijayo tu, pale katika uwanja wa Uhuru Temeke pale Dar es Salaam. Na mgeni rasmi atakuwa Profesa Janabi, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na lengo kubwa hasa la kongamano hilo ni kutengeneza nguvu ya pamoja na ya haraka na uelewa wa haraka kwa Watanzania kuhusiana na changamoto zinazotokana na afya ya akili. Kama unavyojua mwandishi, ni kwamba sasa hivi watu wengi sana wanasema kuna terminology inatumika, wamevurugwa. Niseme, yani kongamano hilo litatusaidia sana kuondoa huo uchungu, kuondoa tuseme kupunguza hizo changamoto kwa kupata uelewa namna gani tutafanya. Lakini kubwa zaidi pia kutakuwa na mazungumzo tiba. Tunafanya talk therapy, kwamba kuna watu wana mambo mengi ndani hawajui mahali pa kwenda kuyatoa kulingana na changamoto mbalimbali za kimaisha. Sasa sisi kwa sababu Family Vibes tuna kitu kinaitwa clinic, yani inaitwa Mahusiano and Family Clinic. Ni clinic ambayo inasaidia watu kufika na kuzungumza yale mambo ambayo yako ndani, hawana mahali pa kuyapeleka. Yani yamewaelemea. Unajua kuna ile kwamba unaenda kwa mtu kwa sababu una jambo lako zito limekuchosha, unamzungumzia alafu kisha unakutana nalo mtaani. Kwa kweli inakuwa inaumiza zaidi kwamba nilikuamini kaka John, nimeongea na wewe jambo langu la ndani kabisa, lakini wewe sasa wakati mwingine sio kwa kupenda, labda tu unakuwa umeamaki, yani ni jambo kubwa ambalo limekupa amaki fulani. Unajikuta unakutana na mtu anakuambia leo mbona John uko hivi? Ah bwana, kuna kitu kimenisikitisha sana. Hivi unajua bwana, unaanza kusema. Kumbe unavyosema unasambaza lile jambo ambalo wewe uko na nia mbaya naye, lakini matokeo yake mwenyewe anakutana nalo njiani. Kwa hiyo sasa siku hiyo ya kongamano tiba katika uwanja pale kutakuwa na mazungumzo tiba kupitia hizo clinic, kupitia kwa wataalamu mbalimbali. Lakini sio hayo tu, kutakuwa pia na uchunguzi wa afya zetu bure. Madaktari bingwa watakuwepo wa magonjwa mbalimbali, lakini kutakuwa na uchunguzi huo wa nilivyosema wa afya zetu wote watakaofika pale, masuala ya saratani, masuala ya macho, masuala ya meno, masuala ya mgongo, masuala ya miguu, masuala ya mambo mbalimbali ambayo kwa kweli watu yanawasumbua na hawajui kwamba hivi mimi tatizo langu nini. Pale katika uwanja wa Uhuru Temeke pale kutakuwa na vipimo kutoka hospitali. Nimesema kuna hospitali nyingi tu za hapa Dar es Salaam zimejitolea kutoa huduma hizo, kutoka Mwananyamala, kutoka hospitali ya rufaa, nimesema Mwananyamala, nimesema Temeke yenyewe kama wenyeji watakuwepo, Ocean Road.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno GLOBAL. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.